Watuhumiwa wanne wa kesi ya kulawiti na kubaka wafikishwa mahakamani. Watuhumiwa wanne kati ya sita wanaokabiliwa na kesi ya kubaka na kulawiti ambao video yao ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wakifanya kitendo hicho wamefikishwa mahakamani leo hii Agosti 19 mwaka 2024. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma na kusomewa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kubaka kwa kundi na kosa la pili ni kumuingilia kinyume cha maumbile binti huyo. Watuhumiwa wamefikishwa mahakamani ni MT namba 140105 Clinton Honest Damas maarufu kama Nyundo. Mtuhumiwa wa pili ni Ahmed Lodi Lema. Mtuhumiwa wa tatu ni Nixon Idala na Jackson mwenye namba C1693 Playgod Edwin Moshi. Lenatus Mkude ambaye ni mkurugenzi msaidizi ofisi ya taifa mashtaka amesema kesi hiyo itasikilizwa kwa siku 5 kuanzia leo Agosti 19 mwaka 2024 hadi Agosti 23 siku ya Ijumaa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye watuhumiwa wanne kati ya sita wanaokabiliwa na kesi ya kubaka na kulawiti ambao video yao ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wakifanya kitendo hicho wamefikishwa mahakamani leo hii Agosti 19 mwaka 2024. Jeshi la Polisi Tanzania laomba radhi kwa kauli ya RPC Dodoma. Jeshi la Polisi Tanzania limeomba radhi kwa kila Mtanzania aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, na kusema mkuu wa jeshi la polisi Tanzania amemhamisha kamanda huyo kutoka kwenye cheo hicho na kumpeleka makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi hiyo ikichukuliwa na SSP George Katabazi. Taarifa ya polisi imesomeka kama ifuatavyo: Tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kilichosomeka RPC Dodoma anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli iliyodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi, ambao miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda, mwandishi huyo alimuuliza, je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alimuuliza, inadaiwa alikuwa anajiuza. Na majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo asingestahili kutendewa hivyo. Kauli hiyo kama ilivyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 6 na 9 mwaka 2024. Na pia kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo hii Agosti 19 mwaka 2024. Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo iliyosambaa kwenye vyombo vya habari wakati wa ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati wa uchunguzi huo na kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Theopista Maria kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SACP George Katabazi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limeomba radhi kwa kila Mtanzania aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari kilichosomwa anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, na kusema mkuu wa jeshi la polisi Tanzania amemhamisha kamanda huyo kutoka kwenye cheo hicho na kumpeleka makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi yake ikichukuliwa na SACP George Katabazi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu atoa kauli ya kuchangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema haoni shida kuchangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kununua gari baada ya kusambaa risiti ya benki inaonyesha fedha ikiwa na jina lake na namba yake ya akaunti ya benki. Tundu Lissu amesisitiza kusema kuwa wakati anaomba achangiwe kupata gari ya kuweka masharti ya watu wa kumchangia. Lissu amesema hayo alipohojiwa na kituo cha Crown FM Agosti 16 mwaka 2024 na kusisitiza kuwa amechangiwa na wana CCM wengi anawafahamu na ambao hawafahamu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu Amesema haoni shida kuchangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kununua gari baada ya kusambaa risiti ya benki inaonyesha fedha ikiwa na jina lake na namba ya akaunti yake ya benki. Tundu Lissu aandika barua ya kugombea urais kupitia Chadema mwaka 2025. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema ameandika barua kutia nia kuwania urais wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa mwaka 2025. Pia Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa amewasilisha barua kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi ambayo anaishikilia mpaka hivi sasa. Tundu Lissu akizungumza Agosti 16 mwaka 2024 katika mahojiano na kituo cha redio cha Cloud FM, ambapo aliongeza kusema kuwa kuhusu madai ya kuwa Chadema kuna mkanganyiko wa baadhi ya viongozi ndani ya chama, hakuna kitu kama hicho, ni joto la uchaguzi, hizo ni kelele za kawaida kabisa. Nimewasilisha barua mbili, wala hakuna cha kuficha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema ameandika barua ya kutia nia ya kuwania urais wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa mwaka 2025. RPC atoa kauli aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kamanda wa polisi SSP Sophie Maria amesema jalada la tuhuma la vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu ya Agosti 19 mwaka 2024 analifuatilia kama litapelekwa mahakamani. Taarifa hiyo kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi MCL imeeleza upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP inasema haijafikishiwa jalada hilo ambalo linatokana na kipande cha video kilichoanza kusambaa mtandaoni Agosti 4 mwaka 2024. Imeelezwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu naye amesema jalada hilo bado halijamfikia mezani kwake kwa kuwa bado linaendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kamanda wa polisi SSP Sophie Mara amesema jalada la tuhuma la vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu ya Agosti 19 mwaka 2024 analifuatilia kama litapelekwa mahakamani. Waziri Gwajima atoa kauli, binti aliyefanyiwa ukatili anastahili haki yake. Waziri wa Maendeleo ya Jamii Daktari Dorothy Gwajima amesema amewasiliana na waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Ahmad Masauni kuhusu tukio la binti aliyeonekana kufanyiwa ukatili na vijana watano, ameahidi kulifanyia kazi. Daktari Gwajima ametoa taarifa hiyo baada ya wananchi kuhoji kauli ya kamanda wa polisi SACP Theopista Mallya aliyesema jeshi la polisi limebaini waliohusika hawakutumwa na askari na binti aliyefanyiwa ukatili alikuwa ni kama anajiuza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa maendeleo ya jamii Daktari Dorothy Gwajima amesema amewasiliana na waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Ahmad Masauni kuhusu tukio la binti aliyeonekana kufanyiwa ukatili na vijana watano na ameahidi kulifanyia kazi. RPC aliyesema binti wa Yombo ni kama anajiuza ahamishwa. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP amemhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kamishna msaidizi mwandamizi ACP Sophie Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi yake ikichukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SSP George Katabazi. Taarifa ya jeshi la polisi imeeleza inachunguza na kufuatilia kupata usahihi wa kauli ya SSP Sophie Mallya inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Akihojiwa na mwandishi wa Mwananchi SSP Sophie Mallya alisema jeshi la polisi limebaini vijana waliohusika katika tukio la ukatili wa kingono hawakutumwa na askari na kuwa binti aliyefanyiwa ukatili katika klipu ilianza kusambaa Agosti 4 mwaka 2024 alikuwa ni kama anajiuza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mkuu wa jeshi la polisi IGP amemhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kamishna msaidizi mwandamizi SSP Sophie Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi yake ikichukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SSP George Katabazi.